Watu, msiogope, simameni tu ukaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Ni neno la Mungu lishangilie. Amina. Wapendwa katika Bwana, ifahamike kwamba leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2023 tungepashwa kuendelea na somo letu juu ya uchambuzi wa maisha ya kiroho, na chapitre tulipashwa kuanza leo inasema juu ya uchambuzi wa afya yetu ya kiroho au comment faire le bilan de notre santé spirituelle. Lakini kwa sababu siku ya leo ina upekee wake, imempendeza Mungu Baba kwamba maneno haya ndiyo tuyazungumuze kwa machache tu, kwa sababu tarehe ya leo sote tuko na deni ya kumwambia Mungu asante kwa kutumalizia mwaka wa 2022. Sio kwa wema wetu, sio kwa uzuri wetu, hakuna changizo tulioichangiza, lakini ni kwa sababu alitupendelea, ni kwa sababu alitupenda zaidi ya upendo. Biblia inaita upendo wa kifani, ndio maana tumepatikana tungali wazima, sio kwa uwezo wetu, lakini kwa neema yake. Alafu neno la Mungu kwako katika huu mwaka linakuambia hao wa Misri tunawaona leo hatutawaona tena hata milele.
Amen.
Kwa maana Bwana atatupigania nasi tutanyamaza kimya.
Amen. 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 Amen.
Narudia nasema neno la Mungu kwako la huu mwaka wa 2023 linasema hao wa Misri tunawaona hatutawaona tena hata milele.
Amen.
Kwa maana Bwana atatupigania nasi tutanyamaza kimya.
Amen.
Ina maana kama vile huu mwaka wa 2022 hautarudiaga tena katika kalenda ya maisha yote ile, mpaka pale dunia itaitwa dunia, hakuna tena kwenye utaonaga kunatajwa mwaka wa 2022. Ni miaka nyingine ndiyo inakuja. Vivyo hivyo taabu zetu, shida zetu, magonjwa yetu, krize zetu, taabu zetu, matatizo yetu, magumu yetu, maadui wetu, kuonewa kwetu, matatizo yetu, vivyo hivyo yale yote tuliyoyapitia katika ule mwaka, Bwana ametuambia ndiye Misri wetu, hatutamwona tena hata milele.
Amen.
Ina maana kwamba mwaka huu wa 2023 Bwana ameenda kuufanya kuwa mwaka wa faraja, mwaka wa faraja. Nasema tena mwaka wa faraja.
Amen.
Ninaisema tena mwaka wa faraja.
Amen.
Mtu hajanielewa. Haijalishi roho ya Farao, haijalishi jinsi alivyomzingira, lakini Bwana alisema neno na Israeli alifunguliwa. Na Mungu amesema hao uliowaona hautawaona tena tangu sasa na hata milele.
Amen. Amen. Amen.
Hujaelewa? Ina maana mwaka wa 2023 vita havitakuwa vyetu. Bwana hatuambie maadui hawatakuwa, maadui wapo, shida zipo, matatizo yapo, lakini wa kuipigana sio sisi.
Wa kuishinda sio sisi.
Amen.
Vita vile sivyo vyetu. Bwana amesema 2023, mwaka 2023, vita ni vya Bwana.
Amen.
Ninarudia, mimi nasema vita ni vya Bwana.
Bwana.
Viwe ni vita vya majaribu, atavipigana. Viwe ni vita vya njaa, atavipigana.
Amen.
Viwe ni vita vya jambi, atavipigana.
Amen.
Viwe ni vita vya maadui wa jamaa, atapigana.
Amen.
Viwe ni vita vya kazini, atapigana.
Amen. Amen.
Viwe ni vita vya nchi, atapigana. Viwe ni vita vya majira na wakati, atapigana.
Amen.
Viwe ni vita vya ndoa, atapigana.
Amen.
Viwe ni vita vya jamaa, atapigana.
Amen.
Kwa maana Bwana amesema atatupigania, nasi tutabakia tuko tuna contemplate yale aliyoyafanya.
Amen.
Yaani mwaka wa 2023 yapo matendo makubwa, yapo matendo ya ajabu, zipo ishara, yapo mema, yapo maajabu ambayo yatatusindikiza, ambayo yatatembea na sisi.
Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Katika historia ya Israeli ametendewa miujiza mikubwa, lakini muujiza yenye wataalamu wa Biblia wanaita iko historique, hata magicien moya hajawahi kuifanya, ni kukausha bahari, barabara ipande kwa dakika moja, goudron iingie, maji igeuke kibambazi kushoto, igeuke kibambazi kuume. Ile ni mambo yenye Biblia inasema hata majiwe yalikaa kimya mbele ya ule muujiza.
Yeah. Amen.
Hata maadui wenye waliusikia wao wenyewe walikaa kimya.
Amen.
Nasema hata maadui waliousikia walikaa kimya, walinyamaza.
Amen.
Muujiza yenyewe ilitangaza Mungu wa Israeli ni Mungu wa aina gani.
Amen.
Muujiza yenyewe ilitangaza Mungu wa Israeli ni Mungu wa namna gani. Hatuko pale kutangaza Mungu wetu ni wa namna gani. Mu 2023 akutendeayo yenyewe itatangaza yeye ni nani.
Amen.
Akufanyiayo yenyewe itampa jina, yenyewe itaambia watu ni Mungu gani uliyemwamini, itawaambia wajiunge na wewe.
Amen. Amen.
Kuna muujiza ambaye atakutendea, hiyo pekee inageuka ushindi. Kama kuna mwenye angepigana nawe kesho, muujiza ya leo inanyamazisha vita vyake.
Amen.
Kama kuna mwenye angepambana na wewe, alifanyalo juu yako Yesu Kristo Nakupenda Yesu.
Amen.
Vita haviko vya Nayoti, vita haviko vya Mwira, vita haviko vya Baraza. 2023 vita ni vya Bwana.
Amen.
Ninasema vita ni vya Bwana.
Bwana.
Atakaye pambana na wewe anapambana na Bwana.
Amen.
Atakaye kusimanga na msimanga yeye. Atakaye kuinukia anamuinukia yeye.
Yeah.
Atakaye kuonea anamuonea yeye. Atakaye panga ni yeye anapangia, sio wewe. Wewe kaa kimya.
Amen.
Katika mamlaka aliyonipa Baba na uwezo alionipa, ninatangazia mtu aliye na imani hapa kwamba mwaka huu uende leta matendo makubwa katika maisha yako ambayo itaonyesha Mungu wako ni Mungu gani, ambayo yenyewe itasema mahali pako.
Amen. Amen. Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Hili ina maana ameona vita vyetu ni vikubwa.
Amen.
Ameona hatuviwezi sisi wenyewe. Fanya angalisho kwa jinsi mtu anavyobeba nyota kubwa, kwa jinsi vita ni vikubwa.
Amen.
Kwa jinsi mtu anabeba baraka za jamaa, kwa jinsi shetani ana wivu. Na vita vya namna vile hatuvipigani sisi wenyewe, hatuvipigani. Msome Biblia mbele nimalize. Kila wowote waliobeba baraka za jamaa, za jamii, za taifa walikuwa na mashambulizi. Mashambulizi ulio nayo ni kutangaza wewe ni nani. Ile mashambulizi haiko ya kukuangamiza, ni ya kukujulisha ni kitu gani unabeba. Ile wivu mkubwa ya jamaa, wivu mkubwa ya ndugu, wivu mkubwa ya marafiki, wivu mkubwa ya majirani, ni ya kukuambia kitu gani iliyo juu yako, ni ya kukutabiria wewe ni nani. Na Bwana wa majeshi amesema vipigana, maana hautaviweza. Atakayevipigana ni Bwana wa majeshi. Oh, l'Eternel des armées. Atakayevipigana ni Bwana wa majeshi. Atakayevipigana ni Bwana
wa majeshi.
Kila wote waliobeba mambo ya ajabu na walikuwa na vita vya ajabu. Daudi alibeba mambo ya ajabu na akapata vita vya ajabu. Yusufu alibeba mambo ya ajabu na akapata vita vya ajabu. Isitoshe, baba yetu wa imani Abrahamu kapata vipindi vya pekee, maana mbingu zilielewa katika yeye jamaa zote za mataifa watabarikiwa. Na Biblia imeniambia kwa njia ya Yesu Kristo tumezirithi ahadi zote za Ibrahimu. Ambia aliye pembeni, wewe ni chemchemi ya baraka. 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 Usiogope, vita vyako vitageuka vya Bwana.
Amen.
Yesu aliyebeba gharama zetu, Yesu aliyebeba vita vyetu. Biblia inasema yeye alitangulia kujaribiwa ili awasaidie hao watakaojaribiwa baada yake. Majaribu yetu haina tena nguvu, yupo aliyenyang'anya uwezo. Yesu Kristo akanyang'anya, akaitezabie, akaitepie msalabani. Tunaenda mvita na tunajua haviko vyetu. Mwa hii mwaka, sikia, vita vya utakutana visikutishe. Utaviambia hauko wangu, niko na mwenye atakupigana, niko na mwenye atakushinda. Ninamaliza katika kuwaonyesha muujiza wa pekee na wa ajabu ambao Bwana anauandaa kwetu katika huu mwaka. Kuko yako daraka, kuko daraka ya watumishi na kuko daraka ya Mwenyezi Mungu. Daraka yetu ya kwanza ni kukomalisha imani yetu, maana imani yetu ndiyo mikono ya kupokea miujiza ya Baba. Daraka yako ya kwanza ni kuipandisha imani. Jitahidi mwa huu mwaka, mashaka ikuache, wasiwasi kuache. Tunaye Mungu anayeweza. Inaomba tumjue kama Bwana, tumjue kama Mwokozi, tumjue kama Yesu, tumjue kama Haiko kulalamika, haiko kuyamayama, haiko kuona bahari, haiko kuona Wamisri nyuma au milima ya Pi-Hahiroti, lakini ni kumwona aliyewatoa Misri kwamba anafanya nini? Anaweza. Daraka ya kwanza. Daraka ya pili ni kutii neno la Mungu. Neno la Baba ndio linabeba miujiza na ishara. Katika huu mwaka ukitive imani na ukitive obéissance ya kutii. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, mliheshimu, msibishane na neno. Kumbukeni Injili ya Yesu kama Luka ameandika sura 5 aya ya 5. Penye tulikuwa nao hawatasahau. Sura 5 ya Luka aya ya 5. Petro akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu chochote, lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Msishushe kwa neno la Baba. Haleluya! Mheshimu neno, msiwe na buiwai mbele ya neno, muitike seigneurie ya Yesu Kristo, muitike ubwana wa Yesu Kristo. Ni sawa vile Petro anasema, wavuvi wengine wangeniambia nivue saa hii singeitika, maana samaki tulizitafuta usiku hatukuzipata, zenye hatukupata usiku hatuwezi kuzipata mchana, lakini kwa neno lako. Oh, mtembee na neno. Ninasema mtembee na neno la Baba. Hii mwaka neno la Baba iwe nuru yenu, iwe fimbo yenu, iwe oreiller yenu, iwe chakula yenu, iwe kioo yenu, iwe blanketi kujifunika. Mulote neno, muliwaze, mulifikiri, muliheshimu, mulitii, mulipende. Daraka yenu ya tatu ni kudumu katika utakaso.
Amena.
Avant-hier, je vous ai dit qu'il y a plusieurs sortes de péchés. Mais dans ces catégories-là, nous avions cité les fils que trois. Il y a les péchés mignons, les péchés aimables. Mais aussi il y a le péché secret que tu ne veux jamais dévoiler à qui qu'il soit, même à ta femme, même à ton mari. C'est un péché secret pour toi. Mais aussi il y a un péché qui vous enveloppe facilement. Ipo zambi unaipenda, bakisema hako unasema kama vile ndio itatuma sitaenda mbinguni, kumbe na sitaenda. C'est un péché mignon. Zambi unapenda zaidi, unaifanya kuwa yako. Biblia ikiikataza unasikia saba na kukwaza, bakisema ko ile zambi unasikia unanungunika, unasema ile tu njo zambi, juu ya nini ile unaitetea? Donc c'est un péché mignon pour toi, tu l'aimes à jamais. Bakisema tu pombe na unasema unawaza wale bebako wanaikemea na hawaikunywe kwa siri. Pourquoi uitetee? Pourquoi? Je m'adresse aux jeunes garçons et aux papas comme Mwira. Pourquoi tutetee zambi ya pombe? Pourquoi? Oh, ile tu njo zambi. Na ya wapi tuliitika pa pastori bangu? Na ya wapi tulipatia nyonyo? Ya wapi tunapenda? Zambi égale zambi. Kwetu sisi zambi ni love. Mimi nasema kwetu zambi ni les péchés secrets. Unaificha, unaificha. Mais tulisema siku mtu anakomaa. Haleluya.
Ya ngapi sasa? Ya nne ni kukaa kimya mbele za Bwana wa majeshi.
Amen.
Ni kukaa kimya, hakuna pupa. Kama hatendi siku ya kwanza tutakaa kimya, sababu siku ya pili nayo ni yake. Kama hatuvione siku ya pili tutakaa kimya, maana tunajua siku ya tatu naye ni yake. Hata mwezi ya kwanza iishe hadi ya kuya, shetani hata tudecevoir, hata tuletea mashaka, tutakaa kimya chini ya mkono wa Baba ulio hodari. Kaeni kimya. Haleluya.
Amen.
Mwangalie venye Bwana atawatendea. Tuache kuyamayama, tuache kulalamika lalamika, tuache manunguniko. Baraka zako ni ile ya kwanza,
Kukomalisha imani.
pandisha imani yako. Ya pili, tii neno la Baba.
Kutii neno la Mungu.
Ya tatu,
Kudumu katika utakaso.
shughulikia maisha yako ya utakatifu. Na ya nne,
Kwa ya Bwana.
kuna daraka ya watumishi. Amen. Nyuma ya Mungu kuangalia Israeli, anawaambia mnalilia nini? Mnalalamikia nini? Muendelee. Amen. Lakini akamgeukia Musa. Na wasihi hawa watumishi walio hapa, na wasihi hawa wazee wa kanisa, hii mwaka ya 2023 utumishi wetu tuna daraka kusudi ile miujiza na ishara ya huu mwaka hawa waione na waiguse. Kuko contribution yetu, kuna changizo yetu. Haleluya. Na changizo yetu ili ya kwanza ni kucultiver intimité na Yesu Kristo alituita, kudumisha ushirika. Acheni kuita wazee wa kanisa, wachungaji, injilisti, na mko mbali na ule aliyebaita. Aliyetuita anapendelea aopere miracle kupitia sisi, maana hawezi pita muhewa, ni anatamani hii mikono yenu igeuke mikono yake. Ninasema hii mikono yenu igeuke mikono yake, iweni ushirika na aliyewaita. Haleluya. Batu balililia Musa, Musa naye akacultive intimité na Baba. Batu banaona Musa, Musa anamuona mwenye alimuitaga. Haleluya. Ushirika wake na yule mwenye alimuitaka ikampatia transfer, akamwambia utakuwa Mungu mbele yao. Haleluya. Baraka yenu ya pili ni kutumia mamlaka aliyowapa Baba baada ya kuwaita. Napenda Mungu. Kwa nini Mungu hakuambia Musa na wana wa Israeli muendelee mbele na mtakutana nilishafanya miujiza? Mungu naye anaheshimia mipaka. Wa kwanza kuordre ni Mwenyezi Mungu. Mimi anamwambia Musa, wewe pita mbele nabo waje nyuma, tumia mamlaka. Mimi nawaambia katika hii mikono mna baraka zenu.
Amen.
Na mimi Mwira namtumainia Mungu aliyeniita.
Amen.
Sikuwege na mashaka mimi Mwira, na ningali na uhakika, ningali ushirika na yeye.
Amen.
Haleluya. Na ninaamini nikamwombea aliye na imani, hata iwe magonjwa ya namna gani inaweza pona na inaponaka.
Amen. Amen.
Wako humo wanaelewa.
Amen.
Mimi siko hapa kutaja we nimekuombea ukapona, we nilikuombea ukazala, we nilikuombea ukafufuka. Siko kutangaza ile, lakini ninaelewa ningali ushirika na Mwenyezi Mungu, na siyakuwa na mashaka na aliyeniita.
Amen.
Nikakugusa ukaamini utapona, nikakugusa ukaamini utainuliwa. Na wenye nitakiri baraka juu yao leo lazima wainuliwe, maana Baba ametupa ile mamlaka. Msiogope, alishatuambia yenye tutafunga duniani na mbingu zinaifunga, na yenye tutafungua na mbingu zinaifungua. Acheni mashaka ninyi wazee wa kanisa, acheni mashaka, acheni kujiwazia, acheni kujisous-estimer. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Pokeeni ile neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akamwambia Musa, endelea mbele, na sasa utafika mbele, nyosha fimbo juu ya bahari. Musa angeshakia, angeharibu. Hata Israeli angetimiza hizi daraka nne na zitaja pale. Me Musa angekuwa na mashaka ya mamlaka yenye iko mikono yake, bahari haingegawanyika. Nisikieni kama mtumishi mwenzenu. Hata na Petro anaisema, enyi wazee ninawaonya kama mzee mwenzenu, acheni mashaka. Bakristo bakiwa kuimani ya 80%, si tutaenda kunonana.
Amen.
Bongo Pastor Gasa, bongo Pastor Luyana. Wakristo wakiamini kwamba mwenye anaweza ombewa anaweza pona, si tutaamini kwamba sio kupona tu, na hata aliyekufa anaweza fufuka.
Amen.
Juzi mtu mmoja aliniita na sikusikia nimuulize wewe ni nani. Sijui kama madame anaweza kumbuka juzi yake. Nilirudia bila choka, niko kukiti, mtu yuko ananiitaita, sijui ni nouveau numero. Na sasa mimi nasikia sauti, ninasikia presque Bakristo ya humu wote ninaweza jua sauti zao. Me ananiita, ananiambia mtoto yetu anakufa. Mtoto yetu anakufa pastor. Roho tu ndio inaanza piga piga. Mimi namwambia weka mkono tuombe. Na tukaomba, tukaomba, tukaomba. Kwanza nilikuwa naomba na mimi nalala kukiti. Utakaso haisinzii.
Amen.
Hii imani haisinzii.
Amen.
Hata tunalala miujiza ya Baba inaangalia rohoni, inaangalia imani na utakaso.
Amen.
Nilimaliza omba, niliacha simu kumeza, nilijibakilia kukiti. Sasa kulipita dakika 10, nikaona tena anaanza itaita. Mnaona kama shetani analeta mashaka. Roho moja ikaniambia wanataka kuambia nakufa usidecroche. Utapata aibu. Roho nyingine ikasema na akikufa mimi ndio nilimuua basi. Ule mama sasa aliona sidecroche, akaandika message, akasema baba, nilitaka kuambia kama mtoto anaanza sema, anaanza ruka ruka. Sikushinda kumuuliza wewe ni nani, kwani wapi, wewe ni Mkristo wa wapi? Sina haja ya kuuliza ile. Tumeitwa tutoe bure. Haleluya. Mefanyeni angalisho, tusiwe tunaombea ba nje wafunguliwe wakati ninyi mnafungwa. Hii ndiyo ilikuwa tatizo ya Galilaya. Hii ndio ilikuwa tatizo ya Genezareti. Kwa sababu Yesu huko huko ndiko alikotoka, ndiko alifanya miujiza kidogo. Kwanza inahesabika, ni nje kafanya maajabu. Kwa sababu wao walielewa mtoto wa Mariamu, mtoto wa Yusufu, dada yake fulani, ndugu yake fulani, tulimuona anasaidia babu kuserumani. Amen.
Amen.
Daraka ya Mwenyezi Mungu ni mbili. Daraka yake ya kwanza ni kufanya. Haleluya. Akamwambia Musa, usiogope, ninyi mfanye vile viine. Ambia Israeli, cha kwanza imani yao ipande. Cha pili, mbona hamsemi waheshimu neno langu mie. Cha tatu wafanyeje? Utakaso. Cha nne wakae kimya.
Wakae kimya.
Na wewe endelea kule mbele. Sasa utafika, nyosha mkono, le reste muniachie. Mkikuwa kutana kuna reaction, munitukane, munichambe. Baraka ya Mungu ndio inakuja nyuma. Akamwambia Musa, nitafanya. Na ya pili akamwambia, nitajitukuza ili Misri waelewe kwamba mimi ndimi Mungu nichaguaye Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Ushuhuda inataka kusikika na tunatoa sadaka, tunaenda nyumbani.
Amen.
Tunasoma conclusion, maliza. Ufungue Biblia zenu. Ulisoma wapi? Wathesalonike wangapi?
5.
Haiko pa hapo. Wathesalonike wa 5 wanakuwa Wathesalonike wangapi?
Wa kwanza sura 5.
Hamsomi hapo. Sasa ndugu, umeenda wapi? Wathesalonike wa kwanza sura 5 aya 24. Rudia sasa waisome. Wasiwaze hayo nimeandika hapo ni yangu mimi mwenyewe. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Twende.
Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya.
Msome tena kwa sauti.
Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya.
Kwa Kifaransa.
Celui qui vous a appelé est fidèle et il
Et c'est celui qui le
fera.
Ulifanye kuwa lako sasa. 1 2 3.
Celui qui vous a appelé est fidèle et celui qui le fera.
Mimi nasema ulifanye kuwa lako, soma.
Celui qui m'a appelé est fidèle et celui qui le fera.
Yeye aliyeniita ni mwaminifu naye atafanya. Msimame tuombe Mungu wetu. Mungu awabariki.
Amen.
Wazazi wakitaka kuelewa maneno ya École du Dimanche utaiprojecte pale kisi tuko tunaomba Mungu baraka ambazo tuliowapea. Mungu awabariki. Tunaweza imba kidogo kisha tushukuru Mungu kwa dakika 10 ili tuache nafasi ya shukrani na sadaka zetu za shukrani. Wale wenye hawajaandika makaratasi wazilete hapa kusudi tupate kuzisoma. Nilijiuliza sababu nilihesabia karibuni makaratasi 1 2 3 4 5 6 7 8. Hawa watu 8 tu ndio wanapaswa kushukuru Mungu kwa mwaka yote mzima kweli. Kanisa la Nayoti. Juu wiki yote mzima ni Polo tu ndio niliona anasimama kushukuru, na nani mwingine? Andi. Nonge ni wawili. Ina maana kwamba sisi wengine tulishafanya shukrani zetu kwa wajakazi labda, kwa vyumba vya maombi, kwa wale watumishi we wanatuombeaga juu kuna we wanakuwa mkanisa na wanakuwa na watumishi wao wengine. Bon, que Dieu vous bénisse. Twende, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Twende. Anza, wewe ni Mungu. Haufananishwi. Unafanya wanadamu hawezi. Wenye wako nje wote waingie tu. Hata watasimama waingie, tuwabariki. Tuinue mikono yetu. Haufananishwi.
Wakiwatakia neno hili liwe lenu, kwamba hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena, maana Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtakaa kimya. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Tumemaliza 2022 kwa neema yako. Tulipata mo vita vya kila aina, tulipata mo mashambulizi ya kila aina, tulipata mo matatizo, lakini ukatupigania. Tulikumbana na vifo vya rafla, ukatuokoa. Tulikumbana na mauti ya dakika, ukaleta intervention rapide. Wachawi waliinuka, walozi, maaksida barabarani, masakrifisi satanike, bamarabu, bamaikari waliwinda uzima na uhai wetu, lakini haukutuchoka, haukutuchoka, haukutuchoka. Ulitulinda usiku, ulitulinda mchana. Tunakupenda Baba kwa kazi hii umeifanya, kwa makubwa hii umeifanya, kwa matendo haya makubwa umefanya. Ndio maana tunakuchapia makofi na vigelegele vikubwa kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Baba, tunainua mikono yetu juu ya hili taifa, hili taifa ambalo umetupa, tunaliombea tarehe ya leo. Tunasimama hapa kama wapakaliwa mafuta wako, tukiziomba baraka kwamba za 2023 ziwe zao. Yale yote ambayo mwaka huu unaileta, tunaifanya kuwa ya hawa wasikilizaji na watazamaji. Tunawarithisha baraka za juu, za chini, za kushoto, za kulia, za mbele na za nyuma, kwa jina la Yesu. Maadui wao maadui wako, vita vyao viwe vita vyako, sawasawa na Kutoka 13, 14, 13 na 14. Maadui wao wasiwaone tena. Vile huu mwaka ulizikwa leo, vivi hivi na magumu ya mwaka ule wasivuke nayo, wavuke na baraka, wavuke na neema, wavuke na ishara, wavuke na afya, wavuke na ndoa, wavuke na uzao, wavuke na uponyaji, wavuke na neema, wavuke na ulinzi na ukingo kutoka kwako, katika uwezo wa jina la Yesu. Mubarikiwe mwingiapo, mubarikiwe mtokapo, mubarikiwe shambani, mubarikiwe mjini, mubarikiwe kokote. Kila kwenye mtakanyaga mubarikiwe, kila kwenye mtaenda mubarikiwe, kila lenye mtagusa lifanikiwe, uchuruzi wenu ufanikiwe, ndoa zenu zibarikiwe, uzao wenu ubarikiwe, waume zenu wabarikiwe, wake zenu wabarikiwe, ndugu zenu kwa njia yenu waokoke. Kwa jina la Yesu, mfalie madhabahu, mfalie madhabahu, mfalie madhabahu. Diplome zenu ninazibariki, diplome zenu zibarikiwe. Mwaka usipate kazi, walio na kazi zipandishwe, wasio nayo waipate. Wachuruzi muendelee, wafugaji mubarikiwe, walimaji mubarikiwe, wafundi mubarikiwe, walimu mpewe haki yenu, watumishi wa serikali mpewe haki yenu. Mwaka huu uwe wa faraja kwenu, mwaka uwe wa faraja kwenu, mwaka uwe wa faraja kwenu, mwaka uwe wa faraja kwenu. Mpanguze machozi yote mlioyalia. Mungu awape makao, Mungu awape nyumba, Mungu awape mahali, Mungu awape kwenu, Mungu awalipie madeni zenye mko nazo, mbingu ziwafungukie, wawalipe madeni zenu walizo nazo. Baba Mungu awatendee hivyo na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana tunazishangilia hizo baraka za mwaka, hiyo neema na huo ulinzi na hiyo miujiza na hizo ishara